Ramani ya nyumba ndogo ya vyumba vitatu ya gharama nafuu sana. Hii ni ramani ya room tatu yenye ujenzi wa gharama nafuu sana. Tena wewe mwenyewe utashangaa, endelea kumsikiliza uweze kujionea gharama au budget, niseme material itakayotumika kwenye hii nyumba ni kiasi kidogo sana, nadhani wewe mwenyewe utapenda. Twende sasa. Kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapoposti video zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba bora na za kisasa kwa gharama nafuu sana. Naomba uweze kufanya hivyo, usiangalie tu mwisho siku, subscribe ili uweze kuendelea kupata elimu ninazozitoa hapa kila siku. Elimu za ujenzi hapa zinatolewa. Haya, twende kazi. Itazama vizuri sana muonekano wa hii nyumba uone jinsi inavyovutia. Leo hapa kwa Mjenzi wa Nyumba nimekuletea ramani ya nyumba ya vyumba vitatu vya kulala na nyumba hii inatengeneza herufi L, yani muonekano wake unaleta kama herufi L, wengine huita saba. Na katika vyumba hivyo chumba kimoja ni chumba kikuu, yani master bedroom, na vyumba viwili ni single single na vina milango inayojitegemea nje, yani hamna mwingiliano. Kwa hata kama huna familia ukitaka kupangisha hivi napangishika vizuri. Ukitaka kwa ajili ya kuwekea mifugo unaweza kufuga mifugo vizuri kama vile aina ya ndege, kuku, njiwa, bata na vinginevyo, pamoja na sebule moja na jiko na veranda moja ya mbele kama unavyoiona wewe mwenyewe, na ina korido moja humo ndani. Ukiingia ndani mna korido moja. Nyumba hii imedizainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia iwe kubwa au ndogo, tena bila kubanana banana. Naweza kusema ni nyumba inayomfaa mtu anayeanza maisha au aliyoanza maisha muda mrefu. Ni nyumba yenye muonekano wa kuficha bati kwa mbele, yaani mbele unavyoangalia inaonekana kama ni contemporary kwa mbele hapo. Hebu itazama mwenyewe hii iliyo nyuma yangu hii, unaiona hiyo kwa pande wa mbele na pande zote za ubavuni, yani ubavu wa kulia na kushoto, kote imeficha bati. Nyumba inamwaga maji kwa upande wa nyuma peke yake. Msimu wa mvua ni upande wa nyuma peke yake inaweza kumwaga maji, kama wewe mwenyewe unavyoiona. Nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana na inavutia kutokana na jinsi ilivyodizainiwa. Imedizainiwa kwa ubora wa hali ya juu sana, inatumia material kiasi kidogo sana. Ikiwa wewe kiwanja chako ni kidogo au kipato chako ni cha kawaida, hii nyumba inakufaa kwa sababu ya uchache wa material yatakayotumika. Kwa hiyo gharama za ujenzi hazitakuwa kubwa na inahitaji mtu aliye na kipato chochote. Muhimu au na kiwanja tu. Ukiwa na kiwanja tu, haijalishi una kipato gani, hii nyumba unaweza kuendelea kujenga taratibu taratibu, na inatosha kwenye kiwanja cha mita 15 kwa mita 15 au zaidi. Unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine. Nyumba hii inatumia eneo la square mita 73. Ina urefu wa mita 12 na upana wa mita 8.3. Ikiwa uwanja ni tambarare, msingi itatumia mawe 444. Yaani kama huo msingi wako wewe wa nyumba utajenga kwa kutumia mawe, basi inahitaji mawe 444. Kama unajenga kwa kutumia tofali za block, inatumia bloko 700 za msingi na bloko 2000 za kuta, na hapo kwenye kuta tumejumlisha kutungilia au kukazia. Ukishapiga kenchi, kuna hatua huwa tunajenga jenga pale juu, hiyo imejumlishwa pia na ngazi. Yaani jumla ya tofali zote itakayotumia hiyo nyumba, ni kila kitu kimeisha kuhusiana na ujenzi, haihitaji tena tofali nyingine. Jumla ni tofali 2700. Kwa wewe unayetumia tofali za kuchoma, hizo sijazipigia mahesabu hata kidogo. Kwa hiyo ukihitaji kujua ni tofali ngapi zitatumika kwenye tofali ya kuchoma, basi hapo itatakiwa mahesabu mapya yafanyike na matilio yote kwa ujumla. Inatumia mifuko 18 ya sementi kwenye ujenzi wa msingi na mifuko 28 ya sementi kwenye ujenzi wa kuta na mifuko 7 Kwa kazi ya zege. Jumla mifuko yote ya sementi ni 55 ambayo itakuwa kazi yote ya ujenzi imemalizika. Hatua zitakazofuata itaongezeka labda kwa ajili ya matumizi ya plasta na mengineyo. Inatumia nondo 40 za milimita 12, mchanga tipa 3, kokoto tipa 1 na inatumia bati piece, bati zile moja moja, yani sabia moja mpaka 36, sio bando bati zile piece moja moja. Inatumia bati piece 36 za futi 10. Inatumia mbao za kenchi 2x4 mbao 45, inatumia mbao za papi 2x2 mbao 26. Najua hapo vyote umeshahakikisha wewe mwenyewe jinsi inavyotumia material kidogo. Sio ile unaletewa mzigo tu ni mbao tunalipia mbao 1500 2000, sasa usivita hivi. Vipimo vya paa vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba, pia madirisha, nguzo, ngazi na ukubwa wa vyumba vipo katika vipimo standard vinavyokubalika kitaalamu, na hata muonekano wake wa ndani na nje ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyouona. Ni nyumba isiyo na mambo mengi, ubunifu tu ndio ulioifanya nyumba iweze kupendeza sana kama unavyoona. Haina mambo mengi, na ndio maana hata gharama yake ni kidogo, ila ubunifu wake ndio umesababisha nyumba iweze kuvutia. Na ramani ya hii nyumba ipo na imekidhi vigezo vinavyokubalika na serikali ili uweze kupata kibali cha ujenzi. Kwa wale waliopo mijini, mliopo mjini ambao mnahitaji vibali vya ujenzi, basi ramani imekidhi. Ukipata tu ukienda kuomba kibali cha ujenzi utapata. Kwa sehemu ambazo hazihitaji kibali cha ujenzi, ramani unaweza kupata, lakini kibali cha ujenzi utafuatilia. Na hii nyumba ina full budget kuanzia ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa umependa, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili niweze kukutumia na utapata bajeti yote ya hii nyumba na kutumia kwa njia ya WhatsApp, au kama natumia Telegram basi kwa njia ya Telegram, au pia huwa tunatuma kwa njia ya email. Unaipata kwa haraka sana kuliko kuagiza kwenye mabasi. Pia ukipenda wewe unaweza kuniita au kunipatia hiyo kazi ya kukujengea mimi mwenyewe kwa gharama nafuu sana. Yaani sio kwamba mimi naishia kuchora na kufundisha kwenye mtandao, hata ujenzi pia ninajenga nyumba vizuri na kazi zote zinazohusu nyumba mpaka finishing ninazifanya. Kwa hiyo unaweza kunipatia hata mimi mwenyewe ikiwa umependezewa. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi, wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizi unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu sana kwa video zaidi na zaidi. Shukrani. Okay, samahani, naomba nikukumbushe jambo moja. Jamani, ili mwenzenu muweze kunipatia hamasa na nguvu ya kuendelea kupost video zaidi na zaidi, tuendelee kujifunza, basi naomba share sana. Yaani mnapokuwa mna share na comment pale, nafurahia sana na mimi naongeza bidii ya kuposti. Kwa hili tu naomba tuweze kusaidiana. Asante na karibu sana kwa elimu zaidi na zaidi. Pia ukitaka kuwasiliana na mimi usisahau kutumia hizo namba nilizoziweka hapo. Utaongea na mimi moja kwa moja na sio mtu mwingine. Shukrani, kazi njema.